Mtazamaji wa Faida Online TV, kila ifikapo siku ya Juni 16 ya kila mwaka dunia inasimama na kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika duniani, ambapo siku kama hiyo kule Soweto, Afrika Kusini, zaidi ya watoto 2000 waliuawa na makaburu katika harakati za kupambania elimu. Kwa upande wa mkoa wa Mtwara, ndugu zetu wa Sports Development Aid wakishirikiana na Manispaa ya Mtwara Mikindani wameadhimisha siku kama hii katika viwanja hivi vya hapa Mashujaa mkoani Mtwara. Faida Online TV tumekuwa nyuma ya tukio hili kwa ajili ya kuweza kuandalia kila kilichotokea mahali hapa. Nyuma ya kamera ni Habiba Mpimbita, mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kila mwaka tarehe 16 kama ambavyo nimesema, maadhimisho haya yatakuwepo na tutaendelea kufanya hivyo, na niombe nitoe maelekezo kabisa kwa halmashauri na wilaya kwa ujumla, inapofika tarehe 16 miaka ijayo, kabla ya tarehe hiyo ya adhimisho ambayo tunaweza tukaifanya kiwilaya, lakini kuwe na maadhimisho haya ikiwezekana kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa. Nasema hivyo kwa sababu shughuli hii ingekuwa na maana kama wazazi wote wangekuwepo. Sasa hatutawapata wote kwa 100%, lakini naamini tukifanya kwenye mtaa pale, yakatengwa masaa mawili, tarehe 14, 15, wazazi wote wakaambiwa hakuna kwenda sehemu, ikiwezekana iwe Jumamosi, wazazi kwenye mtaa husika wakusanyike, mtaalamu mmoja atoke kwenye kata au halmashauri aende atoe elimu ya kuhusu malezi ya watoto na changamoto za watoto. Ndugu zangu, changamoto za watoto wetu kwa sasa tunazifahamu na zimesemwa. Wizara ya Maendeleo ya Jamii imekuwa ikitoa maelekezo ya mara kwa mara kuhusu namna ya kufanya maboresho na namna ya kuhakikisha kwamba tunawakuza watoto wetu katika malezi ambayo yako bora. Kwa sasa tuna changamoto ya ukatili dhidi ya watoto ambayo imeelezwa, hiyo ipo, na hata kwenye wilaya yetu ya Mtwara jambo hili lipo. Lakini miongoni mwa changamoto za ukatili ni pamoja na ubakaji kama ambavyo tumesikia kwenye taarifa, zaidi ya watoto 27. Lakini kuna kutelekezwa kwa watoto na familia. Na hapa naomba nisimame kidogo niseme, Mtwara tuna tatizo la kutelekeza familia. Kutelekeza familia maana yake kutelekeza watoto, na sababu kinachosababisha utelekezaji wa watoto ni kuvunjika kwa ndoa kama ambavyo imesema. Niwaombe viongozi, wazazi, viongozi wa dini, idara za serikali hizi zinazohusu mambo haya ya jamii, tushirikiane kwa pamoja kukemea tatizo la kuvunjika kwa ndoa bila sababu za msingi. Tunataka mbaki kwenye ndoa ili watoto wapate malezi ya baba na mama, watoto wasome, watoto wapate haki zile ambazo tunazizungumza, haki ya elimu, haki ya kupata huduma mbalimbali za kimaisha.
Naitwa Jacqueline Mpunjo, natokea shirika la michezo Sports Development Aid Mtwara. Shirika letu linajihusisha sana na mambo ya elimu, lakini tunatumia michezo kama nyenzo ya kukusanya, lakini pia kujadili na kuweka mambo yote miili, kila kitu kiwe fit. Leo sisi kama shirika tumeshiriki siku hii ya Mtoto wa Afrika ngazi ya manispaa kwa kushiriki katika michezo, kuwashirikisha watoto wote katika michezo. Watoto wote nikimaanisha watoto wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu, wote wameweza kushiriki katika michezo. Tumefanya hivi kwa sababu tunaamini sisi kama shirika la michezo, michezo kwanza ni afya, lakini michezo inasaidia kujengea confidence kwa mtoto, yani anakuwa ni mtoto mwenye kujiamini, mtoto mwenye kuweza kuelezea changamoto zake. Lakini pia michezo imekuwa na faida ya kukusanya watoto pamoja. Kama mtoto ataweza kupata rafiki kutoka sehemu nyingine, itaweza kumsaidia yeye hata katika masomo yake. Lakini pia tunaamini michezo ni ajira, kama tunavyoona sasa hivi kwenye michezo kuna opportunity mbalimbali za watoto kuweza kupata ajira, lakini kujiajiri. Kupitia michezo hii tumeweza kutoa zawadi kama hamasa kwa watoto hawa, iweze kuwasaidia wao kuendelea kupenda michezo, lakini pia zawadi kama za mipira tunaamini kwamba wataendeleza michezo shuleni kwao wao pamoja na walimu wao. Kwa hiyo tungependa kusihi jamii yote Si kwa ajili tu ya siku ya mtoto wa Afrika au kwa ajili ya maadhimisho haya. Tunasema michezo ni haki ya kila mtoto, ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo ningependa kuwasihi jamii yote waweze kushirikisha watoto, lakini si watoto tu, bali na hata watu wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu.
Naitwa Devota Michael Faustin, ni mkufunzi mstaafu wa michezo kutoka Chuo cha Ualimu Mtwara Kawaida. Tunashirikiana na SDA kwa ajili ya kuendeleza masuala ya michezo kwa ujumla. Tunajua faida ya michezo kwa wote, yaani tunavyocheza tunajua faida ni faida inakuwa kwa ajili ya afya, kwamba mtoto anajengeka kiakili, kisaikolojia pia. Michezo inamjenga mtoto kisaikolojia pia. Lakini michezo pia inamfanya mtoto awe jasiri, awe jasiri katika kutenda mambo mbalimbali. Alafu inamfanya mtoto aweze kujenga ushirikiano na wenzake, hata na walezi pia.
Majina naitwa Neema Daudi Mrope, natokea katika shule ya msingi Majengo. Shughuli hii ya leo imenifurahisha kwa sababu tumeona kama tulivyoambiwa kwamba kulitokea na vifo zaidi ya watu 2000 huko South.
Asante wenye viti wa mtaa, wenye viti wote wa mtaa mnahitajika pale jukwaa kuu tafadhali,
Kwa hiyo tulivyokuja hapa kuadhimisha hii siku, tunamaanisha kwamba tunajali kila kitu kilichotokea na tumeumia. Na msimamo wangu mimi katika jamii ni kwamba jamii nzima inatakiwa iwe na uwezo wa jamii nzima inatakiwa iwe na uwezo wa kuwalinda watoto wetu kwa maendeleo ya baadaye.
wenye viti wote.
Kwa majina naitwa Richard Lai, nasoma kituo cha FPCT Pentecoste. Leo tumekuja kushiriki michezo kwa sababu ni siku ya mtoto wa Afrika. Tumekuja kuadhimisha kiwilaya. Lakini michezo tuliyofanya leo imetusaidia kwenye mambo mengi kwa sababu tumekutana na wenzetu, tumejenga ushirikiano na uhusiano mwingine na tumejuana vizuri, kwa sababu muda mwingine tunaweza tukakutana tu mitaani, tumeshiriki michezo vizuri. Ni michezo mingi tu tumeshiriki kama kujaza maji kwenye kibomba na michezo ya kurusha kisahani.
Kwa majina naitwa Rahma, nasoma kituo cha Moravian Student Center. Tunashukuru SDA kwa kutusaidia kutushiriki nasi katika michezo mbalimbali. Mungu awalinde, awasaidie ili huko waendako, ili tupate nafasi ya kualika siku nyingine.
Naitwa Imson Clofas Sangwa, natokea kituo cha FPCT Free Pentecost Church of Tanzania. Mimi ni mwalimu. Nashukuru sana kwa ushirikiano wa SDA, waonyesha burudani sana, watoto wetu wamefurahi, wamepata zawadi. Naamini wataenda kuvitendea kazi vile walivyoviona na kuvifundishwa.
Kwa majina naitwa Asha na Mtembelele.
Basi fika hapa nyuma ya hii tenti nyeupe, nyuma kuna tenti
Nimefurahi sana siku hii ya leo, imehusishwa na watoto wetu. Kwa hiyo mimi nimefurahi.
ya kijani. Asante wenye viti wa mitaa, wenye viti wa mitaa wote mnahitajika pale kwenye tenti, kwenye jukwaa kuu pale na Mama Manyama.
Nikiwa kama mzazi, na shauri wazazi wenzangu wawape watoto nafasi ya kupata muda wa kushiriki michezo, masomo na kusikilizwa.
Kwa hiyo wenye viti wote tafadhali.
Kwa maana tukiwapuuzia watoto kuto kuwasikiliza, tutasababisha jamii ambayo itakuwa mbaya kwa baadaye.
Kutoka kwenye viunga hivi vya Mashujaa, Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo ndugu zetu SDA wakishirikiana na manispaa hii wameadhimisha siku ya mtoto wa Afrika duniani. Mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.